Karibu sana msikilizaji wetu popote ulipo, siku nzuri kabisa ambayo Bwana ameweka mbele yetu majira haya ya asubuhi. Kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini, na wadha wako Mathew Ndeva. Unaweza tupata katika Facebook yetu ya Radio Fortune Africa Live. Unaweza tupata YouTube pia live. Mungu ametulinda, na pia hata Google, unapo Google tu Radio Fortune Africa unatupata katika njia iliyo nzuri bomba tena ya kupendeza kabisa. Neno la asubuhi ya leo, kitabu kile cha Zaburi ya 125. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyoizingira Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazingira watu wake tangu sasa na hata milele. Mwaka wa 2025, maombi yangu katika moyo wangu ya kwamba tumtumainie Bwana, tuweke matumaini yetu ndani ya Mungu, ya kwamba Mungu ndiye kielelezo na kimbilio. Maana maandiko yanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, ya kwamba Bwana atulinde tuwe kama mlima, maana tunamtumainia yeye. Atufanye kuwa vyombo vya sifa na utukufu tunapomtumainia wakati huu, ya kwamba mwaka huu tutaweka tumaini letu ndani ya Mungu, tutaweka matumaini yetu ndani ya Jehova, ya kwamba Baba, mwaka huu bila wewe hatuwezi. Maana maandiko yanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hutikisiki, wakaa hata milele. Baba, atupe kibali na nguvu za kuishi kumtumainia yeye na kufanya yeye kuwa tumaini letu. Siku zote tutakapoamka mwaka huu wa 25, tuweke matumaini ndani ya Mungu ya kwamba Bwana anaweza, Bwana atatuwezeshea, Bwana atatupigania, na lolote utakalolifanya mwaka huu lipate kibali mbele zake Bwana wa majeshi. Maandiko yanasema mtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hutikisiki, wakaa milele. Nasema Bwana kufanye kuwa mlima usiotikisika ambao unakaa hata milele, ya kwamba mwaka huu wa 25 Bwana akufanye kuwa mlima, popote utakapotembea huo huwezi kutikisika, unasimama. Kila jaribu litakalokuja halitakuweza, halitakutikisa. Kila magonjwa yatakapotokea kushoto kulia hayatakutikisa, hautatikisika. Na Bwana akulinde kila mikosi itakayokuwa inatokea. Bwana akupe hifadhi ya kutosha, maana wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, wakaa na hata na milele. Yaani Bwana akufanye kuwa mlima wakati utakuwapokuwa katika biashara yako mwaka huu wa 25, Bwana ifanye biashara yako kusimama kama mlima. Yaani biashara yako isianguke tena, iwe na neema ya kusimama kama mlima. Bwana akupe kibali katika biashara yako na jina la Jehova likainuliwe. Unapoenda kazini, Bwana akupe kibali cha kazini, katika kazi ya mikono yako ikabarikiwe na kuinuliwa, maana Bwana akufanye kama mlima usiotikisika unaokaa na hata na milele. Biblia inasema, na kama milima inavyozingira Yerusalemu, na kama milima inavyoizingira Yerusalemu, Bwana amezingira milima kwa Yerusalemu, kwa maana ameweka ulinzi wa kutosha. Adui atakapotaka kufika Yerusalemu lazima apande juu ya mlima, na walio ndani ya Yerusalemu watamuona juu ya mlima. Kumaanisha Bwana alipoumba na kuweka Yerusalemu, aliweka katikati ya milima, na jinsi Bwana anavyoizingira Yerusalemu, nasema Bwana akuzingire jinsi anavyozingira Yerusalemu. Adui mwaka huu asikupate. Bwana akuzingire jinsi anavyozingira Yerusalemu. Ndoa yako iwe thabiti kwa Mungu. Bwana akuzingire jinsi anavyozingira Yerusalemu. Watoto wako wasitikisike, wasimame imara, maana Bwana yu pamoja na wewe. Nasema jinsi milima inavyozingira Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyozingira watu wake tangu sasa na hata na milele. Nasema umilele Bwana awe na wewe. Bwana akupiganie katika umilele wako. Bwana akuzingire Yerusalemu jinsi inavyozingira milima. Bwana akupe kibali cha kukuzingira katika jina la Mungu wa Israeli. Neema ya Baba ikutoshe na kibali chake kikae na wewe. Juma hili tunatangaza ni juma la baraka. Tunasema juma hili ni juma la kuinuliwa. Juma hili la pili ni juma la ushindi, na Bwana ametusaidia, tumevuka mwaka na sasa tumefika tarehe 6. Yamaanisha Mungu yu pamoja nasi, na jinsi anavyoizingira Yerusalemu azingire hivyo ndoa yako, azingire hivyo Kazi yako, azingire hivyo biashara yako, watoto wako wazingirwe na Mungu wa Israeli, na kibali kikuandame popote utakapoenda. Natamani ulinzi wa Mungu ukae juu yako. Nasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni usiotikisika, wakaa milele. Weka tumaini lako ndani ya Mungu, weka tumaini lako ndani ya Jehova, ukimkumbusha siku zote katika maombi na sala zako ya kwamba Bwana unitetee, Bwana unihifadhi, Bwana unipiganie, Bwana unionekanie. Yeye ni mwaminifu na atatenda mema juu ya maisha yako, atakutenda mema juu ya ndoa yako, atakuzingira na atakuhifadhi, na ukuu wake na neema yake itakaa na wewe siku zote. Asante, maana Bwana ametenda makubwa na jina lake liinuliwe. Asubuhi hii nasema hivi: Baba akulinde, akutunze na uwe na siku ya baraka na juma lililoinuliwa. Bwana akupe kibali katika siku hii, na hasa sana Bwana akupe neema ya mwaka huu, akuzingire, akuhifadhi na akupiganie, na jina lake litainuliwa milele. Tumetamba katika mitandao ya kijamii na zaidi ya yote pia tuomba neema ya Baba ikae juu yetu, tupate kibali cha kutamba tena sehemu ya pili tunayoita FM. Basi tumekuja na till namba ya Radio Fortune Africa tukisema simama nasi tuweze kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Basi till namba ya Radio Fortune Africa ni 4561468. Na Baba wa majeshi akubariki sana unapoendelea kuombea kituo hiki na kusimama nacho kifedha na kimatoleo, ili tuone kupitia msaada wako tumepata transmitter ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Nasema asante na uwe na juma la baraka sana, na siku zote mtumainie Bwana na awe kimbilio na tegemeo la maisha lako. Shalom, amen.